Ni filamu ambayo inamhusu polisi anayejulikana kwa jina la Afrika ambaye anapata matatizo yanayopelekea kufukuzwa kazi. Hali ya maisha inazidi kuwa mbaya nyumbani, hatimaye anaamua kutafuta kazi ya ulinzi, ila bado shida ziko pale pale. Patamu hapo, yani kutoka upolisi hadi kuwa mlinzi. Ukitaka kuangalia filamu ya Mlinzi sasa hivi ipo na unaweza kustream kupitia application ya Filamuzetu App. Kwa wale watumiaji wa Android, ingia kwenye Play Store, download application ya Filamuzetu App, na wale watumiaji wa iOS ama kama unatumia PC, nenda kwenye website ya www.filamuzetu.com, ingia humo ndani na utaweza kustream filamu ya Mlinzi mwanzo mwisho kwa package ya bei rahisi tu. Kuna package ya siku 1000, package ya wiki 3000 na mwezi shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Kitu kikubwa ambacho mimi nimependa kupitia filamu ya Mlinzi bwana ni stunt zake, na stunt kali sana, lakini pia action, mapigano mazuri sana mwanzo mwisho. Hii ni kali zaidi. Karibu sana katika ulimwengu wa Filamuzetu App.
Shida yako Manase, una uwivu sana. Yaani unahisi kila mwanamke yuko kama mwanamke wako.
Acha ujinga Rama. Atuongelee kuhusu wivu. Acha kumpa nafasi kubwa mwanamke hata kama unaishi naye nyumba moja.
Alafu kitu kingine, kwa mfano wewe saizi uko hapa. Wewe sijui mke wako kwa nini kinaendelea. Wanawake hawaaminiki mzee, wanawake hawaaminiki.
Oya, sio kwa Viki wangu. Viki anajiheshimu, anajitambua, anajielewa. Hivyo unajua mimi takribani miaka mingapi kumpata Viki nimechukua?
Ah, miaka mingapi? Basi hauna sumu kali mzee. Vitu kama hivyo vikinikuta mtu kama mimi hapa, ni dakika mbili tatu mtoto kajaa na akikaza sana, basi ujue kweli huyo ni simba jike.
Sasa umesikia? Hapo kwenye sumu yani umempatia kinyama yani. Sababu jamaa anaonekana ni mzito sana kwa wanawake. Licha bajaji yake kupakia watoto wazuri kila siku endayo kwa Mungu. Lakini hata mchepuko tu huna.
Mwanangu, huu ni upendo. Yaani mimi kwa Viki hakuna anayefua madafu. Yaani kama uamini nikutupie namba yake afu muangalie.
Namba? Leta kodi hizo tucheze nazo, leta kodi hizo.
Ipe.
Kiroho safi.
Nitajie.
Mtaji 722 600 600.
Hello.
Halo,
Mambo mlembo.
nani mwenzangu?
Kwanza kabisa kabla ya kujua mimi ni nani, nataka ujue kwamba unaongea na mtu ambaye anakupenda sana, anakujali sana, anakuthamini.
We kaka, hebu kuwa na adabu, acha kupalamia watu usiowajua. Tena unikome, mi mke wa mtu, unikome, umesikia eh?
Hapana, sio kwamba naparamia. Sikia, mimi nakupenda sana, nakujali. Mimi ni mtu ambaye nipo tayari kufanya jambo lolote lile. Nipo tayari kutoa maisha yangu kwa sababu yako. Nakupenda sana. Nimekata simu. Sasa wewe usicheke. Huyo asingekata mimi nakwambia. Mbona angeingia kingi?
Oya, mimi nilikwambia Viki ni chuma cha leli. Sio hizi kama unavyochukulia mwanangu.
Usimwekee dhamana mwanamke unajua.
Sasa mbona mmeshindwa sasa?
Hatujashindwa, picha ndo limeanza hili.
Halo.
Halo,
Mambo vipi Shem?
salama, nani mwenzangu?
Ramsey hapa.
Nafanya kazi kijiwe kimoja na mumeo.
Ah, Shem, habari?
Sio salama sana.
Kuna nini Shem? Mbona mnanitatisha jamani? Mume wangu kapatwa na nini?
No, relax Shem. Na habari kuhusu huyo huyo mume wako. Sasa sio vizuri kama tukiwa tunaongelea kwenye simu hivi hivi. Ingekuwa vizuri zaidi tungeonana alafu.
Mi niko tayari, hata saizi Shem, wewe niambie tuonane wapi?
Sasa sikia Shem.
Sio wa kuamini. Mume wako hakupendi. Mwanaume angekuwa anakupenda asingethubutu kuongea mambo yenu hadharani. Viki, haitoshi, anaamua kuongea hata mambo yenu ya kitandani. Serious.
Yaani kweli Lama anaweza kunifanyia hivi mimi kweli?
Stop crying. Ukilia na mimi unaniumiza. Siko tayari kumwona mwanamke mzuri akiumia mbele ya macho yangu. Look at your eyes. You are so beautiful. Viki, sijui hata kwa nini uliangukia penzini kwa mtu asiyejua thamani yako.
Hamsa, naumia.
Sorry mami. Pole. Sasa sikia. Sawa. Hii iwe siri. Na haina haja ya kumwambia mambo aliyoyafanya, kwa sababu kuna muda inatakiwa mwache mjinga afe na ujinga wake.
Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuongee, tuzungumze, nakupenda baby. Baby, mbona kama upo sawa? Kwa nini uko hivyo?
Nimepigiwa simu na mama mdogo. Kesho ametaka niende kwake. Kuna matatizo yametokea. Amegoma kuniambia kwa simu.
Usijali, mimi naomba uwe na amani, kwa sababu naona kuna jambo tu la kawaida. So mimi nakuruhusu uende ukamsikilize.
Sawa mume wangu. Lakini
Sipendi nikutese mke wangu. Nitampigia simu mgosi atuletee kepe pamoja na nyama robo robo.
mtano wako kukuku yako. Pako upige show. Oho.
Mjinga sana. Mimi ni sindano inayoshona makoti, lakini pia kwa mimi ni kisiki cha mpingo.
Asante sana jirani. Ngoja nikasome sasa mimi huko mitaa ya watu. Si unajua tena.
Sawa jirani, usisahau zawadi kwa jirani zako.
Ah, wewe tena jirani, mimi nitachakuletea zawadi. Baadaye.
Haya.
Haya.
Jirani, nimekukosea nini jirani? Haya jirani.
Aise, ile habari ya juzi ya binti kuchomwa moto na mumewe imetrendi.
Oh, aise, unajua wewe ni noma sana. Unatoa wapi mastori ya kusisimua vile?
Chezea mimi nini? Mimi ndo mwanahabari namba 1 wa stori za kusisimua hapa town.
Ah, nakukubali, nakubali sana mwanangu, wewe noma.
Hatari. Ila sema leo kumepoa, sijapata taarifa yoyote ya majanga ya kusisimua.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unasubiriaga, yani unaomba kabisa watu wapate majanga upate stori zako za kupeleka huko kwenye media huko.
Lazima mzee, nataka mwaka huu nipandishwe cheo dadeki.
Haya bwana, nakubali ndugu mwandishi wa habari.
Kwako studio.
Unajua nini? Mimi nijua kwa sababu mume wako Muislamu na utakuwa hutumii mdudu jua.
Napenda sana. Tena nina macho baya.
Au tukakipiga nini?
Mwenzako namuogopa sana mume wangu, tukikutana naye huko nje je?
Sasa mume wako anafuata nini kwenye kiti moto baby? Jiamini bwana, uko na gentleman sawa? Twende.
Halo.
Halo jirani. Yaani nimemwona hapa mke wako ametoka sasa hivi na mtu hapa gesti.
Mwanaume?
Kijana mmoja mnafanya naye hapo hapo kijiweni kwako, hata simjui ni nani.
Nani wewe tunafanya naye kazi?
Simjui hata ni nani. Yaani nimeshtuka jirani, mke wako. Haya jirani, mimi nilikuwa nakupa tu hizi taarifa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oya Manase, Luka yuko wapi?
Alama, kwani ndo salamu hiyo mshikaji wangu? Okay, Luka kaenda Mbagala, kuna abiria akampeleka.
Mwanangu nakwambia leo Luka simwachi. Luka simwachi, Luka namzingua. Unajua Luka?
Kwani kumetokea nini mzee, mbona sielewi?
Mwanangu Luka kazingua.
Oya, niambie mke wangu umemwacha wapi?
Mke wako nimwacha wapi kivipi? Natoka zangu Mbagala kupeleka mteja huko.
Oya babu, nisikilize. Usiponiambia mke wangu umemwacha wapi sikuachi.
Wewe acha kuletea machepele wewe, kama umezingona na mke wako ni huko huko. Sijui unanielewa vizuri?
Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji, kama unavyoona hapa nipo eneo la tukio, kituo cha bajaji kifahamikacho kama Mjivuni. Watu wachomana visu kisa wivu wa kimapenzi. Jamani. Na wote hao ni madereva bajaji. Mchomaji anaitwa Lama na mchomwaji anaitwa Luka. Na imetokea sintofahamu hapa, maana Lama amekimbia na Luka yuko hoi bin Tabani amewaishwa hospitalini. Hivyo basi nipo na mdau hapa atueleze mambo machache, nini kilitokea kwenye eneo la tukio hapa. Kwa nini hawa vijana wanachomana visu ovyo ovyo? Mdau, ili kwaje kwaje mpaka hawa vijana wanachomana visu hao?
Wale jamaa kiufupi wana utani sana. Na utani wao mkubwa ni kuhusiana na wake zao. Naelewa. Mara nyingi wakitaniana wenyewe ni wake zao. Naelewa kwamba bwana mke wangu mimi huwezi kumpata, wa kwangu unampata, unajua vile. Sasa inasemekana huyo Luka sasa alionekana yuko guest na mke wa Lama. Naelewa eh? Kwa wakaja wakamwambia Lama, bwana mke wako amtoka guest na nani na Luka. Kwa jamaa ameshindwa kucontrol hasira zake, ndo akafanya tukio ambalo yeye mwenyewe anaamini ni maamuzi sahihi aliyofanya.
Maskini. Inamaanisha kule guest walifanya mambo yao.
Sijamaanisha kwamba wamefanya mambo yao, mimi na wewe hatukuwepo. Lakini inasemekana kwamba wametoka guest na mke wa Rama.
Aha. Sasa kwa nini nyie vijana, okay, sasa kwa nini nyie vijana mwaga mnatanianaga sana wake zenu? Kwa nini hamna mambo mengine ya kutania nini michezo mpaka kwenye wake? Kwa nini lakini?
Hata si mazoea tu wenyewe jinsi walivyozoeshana utani wao kwa wanawake. Hivyo mwingine atataniana kwa mambo mengine, lakini wenyewe wameona utani wao bezi kwa wake zao. Basi ndio matokeo yake ndo hayo.
Ukiwa tayari umedownload application ya Filamuzetu app ama upo ndani ya website ya www.filamuzetu.com, upo humo ndani na unataka kuangalia filamu, mfano filamu mpya ya Mlinzi ambayo inapatikana ndani ya application ya Filamuzetu app. Sasa ukiwa humo ndani na unataka kuangalia ila unashindwa kulipia, wewe ukiwa tayari umeingia, chagua ile movie ambayo unataka kuangalia, mfano movie ya Mlinzi, na baada pale utaona kuna sehemu imeandikwa subscribe now. Click pale, itakuletea list ya package ambazo zipo. Kuna siku 1000, kuna wiki 3000 na kuna mwezi shilingi 10,000. Chagua moja ambayo unataka, mfano mwezi shilingi 10,000. Baada pale itakwambia lipa sasa. Ukiingia lipa sasa itakuletea sehemu nyekundu ambayo imeandikwa pay shilingi 10,000, una click hapo. Baada hapo itakuletea page nyingine ambayo inakupa maelezo ya jinsi gani ambavyo unaweza kulipia. Kuna sehemu imeandikwa Selcom Pay ama Mastercard QR. Ukiklik hapo, kama unataka kulipa kwa Mastercard QR, utaona pale namba zile pale, lakini pia kodi ya QR umewekewa pale, na chini utaona sasa kuna sehemu imeandikwa USSD Payment Instruction, inakupa maelezo kama unataka kulipia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Easy Pesa, TTCL Pesa, unachagua tu pale, inakupa maelezo ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kufuata kwenye muamala wako wa simu. Na chini kuna sehemu imeandikwa credit ama debit card, pale kama unataka kulipia kwa njia ya benki sasa kwa kadi yako. Na chini kabisa kuna sehemu imeandikwa mobile wallet. Sasa pale kwa watumiaji wa Tigo na watumiaji wa Airtel kwa sasa hivi kwao imerahisishwa. Yaani kama unatumia Tigo ama kama unatumia Airtel ni rahisi zaidi, kwa sababu unachofanya unajaza tu namba yako ya simu na hakikisha katika akaunti yako ya Tigo Pesa ama Airtel Money kuna kiasi husika. Kama unataka kulipia kwa shilingi 10,000, hakikisha kwenye Airtel yako kuna shilingi 10,000. Kwa hiyo ni rahisi kwa watumiaji wa Tigo na Airtel, unajaza tu namba yako ya pale ya Tigo and then moja kwa moja itakata hela kwenye Tigo Pesa yako ama Airtel Money yako. Kwa hiyo unakuwa tayari umelipia package yako ambayo unataka kulipia kwenye Filamuzetu app. Hii ni njia rahisi zaidi. Bana, kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda kwenye application ya Filamuzetu app ni jinsi gani nimeiona ni friend use. Yani ni rahisi sana Tumia ni maelekezo simple, rahisi, ukiingia tu moja kwa moja, haina mambo mengi. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana.